Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amepokea ripoti maalum ya ukaguzi wa fedha za mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. DC Jokate amepokea ripoti hiyo leo ambapo amebainisha kwamba kuna changamoto ambazo wamezibaini zinajitokeza katika utoaji wa mikopo, ikiwemo baadhi ya vikundi kuwa na majina yanayoleta utatanishi na vikundi vingine vimepokea mikopo lakini havina shughuli maalum.
Sasa kuna masuala hapa ambayo tumeyapokea kutoka kwa taarifa ambayo tumeipokea ripoti, ambayo inasema kwanza, baadhi ya vikundi kuwa na namba za usajili moja. Hiyo ni changamoto. Lakini nyingine wamesema baadhi ya vikundi kuwa na majina yanayoleta utatanishi. Hiyo pia ni changamoto. Lakini lingine inasema baadhi ya vikundi vimepatiwa mikopo lakini hawana shughuli yoyote inayofanyika. Kwa maana wanaweza kuwa waliomba mkopo kwa ajili ya shughuli fulani, lakini hiyo shughuli wao hawaifanyi. Hiyo pia ni changamoto na ni sehemu ya mapungufu ya jinsi ambavyo tunatoa hii mikopo ya 10%. Lakini pia tumeambiwa hapa kwamba baadhi ya vikundi kupita ngazi ya kata na mtaa na kisha inapitishwa na idara ya maendeleo ya jamii ngazi ya wilaya, kwa maana haifuati ile miongozo ambayo imewekwa kwamba vikundi lazima vitambuliwe kwenye ngazi ya mtaa, vipitishwe kwenye ngazi ya kata kwa maana ya ODC zetu, kisha basi vithibitishwe kwenye ngazi ya manispaa. Na wengi wamekiri katika hawa waliopitiwa kwamba kumekuwa na mashinikizo na vikundi vingi hivyo vinavyotengenezwa vinakuwa ni kama havipo. Lakini pia tumeona kuna changamoto ya kuwa baadhi yetu kama viongozi ambao tuna ajira tunakuwa ni sehemu ya wanachama wa vikundi kadha wa kadha. Kwa hiyo hiyo tumeona pia ni sehemu ya mapungufu. Lakini kuna makundi yamepewa mikopo, lakini tangu wapewe mikopo mpaka leo hakuna mradi wowote ule ulioanzishwa. Huu ni upotevu wa hela za umma. Ni changamoto ambayo imejitokeza. Lakini pia unakuta kwamba kuna miradi imehamishwa toka sehemu za mwanzo zilizokuwa zimekaguliwa na kubadilishwa au kubadilishwa kwa mradi ambao uliandikiwa wanabadilika. Inawezekana kuna changamoto wanazipitia, lakini hakuna ile taarifa rasmi inayoelezea, na kwa maana hiyo hawafuati utaratibu na kupata kibali cha manispaa. Na mimi hili nimelikuta live bila chenga. Nilienda sehemu nadhani mwaka jana wakati tunajiandaa na kukimbiza mwenge wetu wa uhuru, tuliambiwa kuna kikundi kwamba kimepokea hela. Tena tulienda na afisa wetu wa maendeleo ya jamii. Kufika pale unauliza tu maswali, mbona hatuoni nyenzo zenu? Wenyewe hawajui nyenzo zao ziko wapi. Mara aseme ziko Mkuranga, mara aseme ziko Lindi. Kwa hiyo tukaona hapa kidogo kuna ukakasi, na sisi kama viongozi ni lazima tujitathmini na tujue ni hatua zipi tunazichukua kwa ajili ya kutokomeza haya ambayo yapo. Lakini pia kuwa na vikundi ambavyo havina mikataba ni kiashiria kwamba kuna ulegevu wa usimamizi wa hivi vikundi na mwenendo mzima wa utoaji wa mikopo. Kwa sababu vikundi kukosa mikataba inamaanisha kwanza hatujahalalisha uwepo wao na shughuli ambazo wanazifanya. Lakini kwa sababu hatujahalalisha, tutashindwa hata kupata marejesho yao au kuclaim marejesho ambayo inabidi wayatoe. Kwa hiyo hiyo tumekuta ni ombwe, ni changamoto ambayo lazima kama viongozi tuifanyie kazi. Lakini kingine ambacho tumekiona na naomba nilisemee hapa Ni ukiukwaji wa utaratibu ambao sisi wenyewe pia kama viongozi tunauchangia. Na kama alivyoelezea, alivyotoa taarifa hii, ripoti hii, mwenyekiti wa kamati iliyoteuliwa na kamati yetu ya usalama ya wilaya, kwamba suala hili linapelekea baadhi ya watumishi kuathirika kiutendaji na wengine kuchukuliwa hatua kwa kutokubali kuyafanya yale yaliyoelekezwa yaliyo kinyume na utaratibu. Nina taarifa hapa ya kuhamishwa hamishwa kwa baadhi ya watumishi kutokana na kutokubaliana na maelekezo yasiyo sahihi. Na kwa hili kwa kweli nimesikitika sana. Hatuwezi kuharasi watumishi wetu kwa kusimamia haki. Hatuwezi kukosa utu mbele ya watumishi ambao wanasimamia haki katika kuhakikisha wanatemeke wanapata kile wanachostahili. Hao wengine wanatumia nafasi zao kuwaonea. Sasa hili hapa nimelipata na kuna majina ya watumishi wawili. Nadhani hapa manispaa kuna kijana anaitwa Ramadhani, kama sijakosea. Ramadhani uko hapo? Akumbe sio kijana, ni mzee mwenzangu. Nadhani uliandikiwa barua, si ndio? Ya kufanyaje? Ya kuhamishwa. Lakini tulipochunguza ameandikiwa barua ya kuhamishwa nadhani na afisa wako wa maendeleo ya jamii, kwa sababu tu alisimama kwenye haki na alitoa ushirikiano wa kufichua haya ambayo tunataka kuya-address na kuyatokomeza ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Sasa hii sio sawa. Hii sio sawa. Hayo sio maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakika sio maono ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimemwelekeza mkurugenzi na kuelekeza kwa mkurugenzi huyu asihamishwe. Wale wote wanaosimama kwenye haki lazima kama viongozi tuwalinde, na wale wanaotusaidia sisi kufanikisha majukumu yetu ya kuwatumikia wananchi ni lazima tuwalinde. Kwa hiyo ndugu yangu, kama ulihamishwa wewe unabaki hapa, na ikiwezekana unaweza hata ukampa cheo kikubwa kuliko hiki, kulingana na muongozo na ushauri utakaopata kwa afisa utumishi wetu. Lakini yuko mwingine alitoka kata moja akaletwa kata ya nadhani ya Kurasini, na yeye amekuja ofisini analalamika sana, manyanyaso amekuwa ni makubwa. Mkurugenzi, na huyo nashauri umwangalie kwa jicho la kipekee. Watumishi wanaoitumikia manispaa yetu kwa uadilifu ni lazima tuwalinde. Tuwahukumu wale ambao hawaitumikii manispaa yetu na wananchi wetu kwa ukamilifu. Hatuwezi kutetea wale ambao wanatusababishia hizi kasoro na tukaacha wale ambao wanatusaidia kazi wakaangamia. Chini ya uongozi wangu sitoruhusu hilo. Na inawezekana hili ndugu zangu lisiwapendeze sana, lakini kwa bahati njema sidhani kama tuko kwenye hizi kazi kufurahishana, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuulizwa mimi kama mkuu wa wilaya, jambo hili limetokea, wewe ulikuwa wapi? Ulichukua hatua zipi? Ulifanya nini? Sasa nimesema na naendelea kusema, kila mtu ashike 50 zake, kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Uzalendo wako, uadilifu wako Mienendo yako ndio ikutetee kwenye kiti ulichokikalia na si vinginevyo. Tusibebeshane lawama ambazo hatustahili kuzibeba. Na ndio maana tumeitana hapa, na mimi nishukuru nimepokea hii taarifa, na taarifa hii nitaitoa kwa hatua zinazofuata. Nadhani hapa hapa tunaye RBC, kamanda wetu wa TAKUKURU, nitakukabidhi hii taarifa ukaifanyie kazi kwa kina zaidi. Tuwachukulie hatua wale wote ambao wametajwa humu, jinai ichukue mkondo wake kwenye yale ambao manispaa inabidi irekebishe, ifanyie kazi. Mkurugenzi na timu yako ufanye hivyo. Lazima tuivushe wilaya yetu mahali pazuri zaidi, na wa kuivusha ni sisi wenyewe. Na naomba sana viongozi wenzangu, hizi kazi ni za kupita, hizi kazi ni za utumishi. Wengi wetu tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunajikosea sisi wenyewe, tunakosea wale waliotupa hizi dhamana na waliotuamini. Nasema haya kwa sababu ni lazima tujitafakari, ni lazima tubadilishe mienendo yetu. Na kilichonisikitisha zaidi hivi karibuni ni baada ya kusikia kuna kiongozi ana lobby shule yetu nadhani ya sekondari Kurasini iuzwe. Tena mkurugenzi, wewe hujaniambia, lakini mimi nina taarifa. Ulikuwa upewe milioni 100 ukakataa, nikupongeze sana. Maana yake kuona hela sio kitu rahisi kukataa. Sasa nikawaza kiongozi mkubwa tunayemtegemea anataka kuuza shule ya sekondari, na hii sekondari imepewa fedha za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ujenzi wa madarasa mapya 7. Mnatuacha wapi sisi? Hebu tuongeeni ukweli, tunabaki wapi sisi? Mimi DC, mimi UDC bado nautaka jamani. UDC na uhitaji niendelee kutumikia wananchi wenzangu. Sasa imagine leo hii rais anapata taarifa kuna kiongozi, kuna mpango wa kuuza shule, na shule hiyo imekuwa ni mmoja wa wanufaika, madarasa 7 mapya. Mradi wa kwanza mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mnatoka kwenye hali gani? Na ukiangalia sawa, mnaweza mkaamua, lakini kwa nini muuze? Na kwa nini uuzwe nje ya utaratibu? Ukiangalia thamani square mita moja kwenye lile eneo nadhani ni kama 600,000 square mita moja. Kwa hiyo pale unaweza ukachezea hata bilioni 3-4 hivi eneo zima. Kwa hiyo kama mtu anakiuka utaratibu, inamaanisha anaweza kagawa hata kwa bure. Wanafunzi wale wanaosoma waende wapi? Manispaa inanufaika vipi? Lakini unatuachaje sisi kama viongozi wa wilaya? Tunajitetea vipi mbele ya Mheshimiwa Rais, mbele ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mbele ya viongozi wetu, lakini pia mbele ya Watanzania ambao wametuamini? Sasa wanasema bora lawama kuliko, bora lawama kuliko, bora tulaumiane hapa, lakini kuliko kufedheheshwa kwa matendo ya watu wengine. Lazima jamani tunyooke. Lile unalolisema ndio uliwe lile unalolimaanisha. Lakini pia nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza, ndugu zangu, tuheshimiane kwa dhamana tulizopewa. Kila mmoja wetu ana nafasi yake ya kutumikia wananchi. Sisi sote tunajenga nyumba moja.
Tuheshimiane kwenye nafasi zetu kwa dhamana tulizopewa. Na niwaambie na niwahakikishie kwamba ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke, itaendelea kuwa msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali. Tutaendelea kushauri na kuiwezesha manispaa yetu kutekeleza majukumu yake ya kuitumikia manispaa, lakini pia wananchi wake kama inavyotarajiwa na chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola, lakini pia kama inavyotarajiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niendelee kushukuru kwa kamati kwa kazi nzuri ambayo imeifanya ya kutusaidia kupata hizi findings na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nitakabidhi hapa document, maana hapa nisoma naona muktasari. Wanasema ile ni trailer, kuna picha lenyewe. Kwa hiyo nitatoa ile picha yenyewe kwa kamanda TAKUKURU, na kamanda TAKUKURU naomba ifanyie kazi mara moja. Lakini pia nitatoa nakala kwa mkurugenzi wetu wa manispaa, kwa maana kwa yale kwa ngazi yake ayafanyie kazi mara moja. Lakini kwa hili ambalo tumeliona, sielewi kwa nini bado afisa wetu wa maendeleo ya jamii bado yuko kwenye hiyo nafasi ambayo yupo. Sijaelewa bado vizuri. Sijaelewa kwa hizi taarifa. Kwa hiyo nakuachia mkurugenzi utumie busara. Katika kipindi hiki cha mpito unaweza hata ukakaimisha mtu pale akusaidie kazi vizuri kwa sababu ya hizi dosari ambazo zimeonekana. Nadhani utashauriana na afisa utumishi hatua stahiki za kuchukua. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru kwa kuweza kufika na kuyasikia haya ambayo yanajiri ndani ya wilaya yetu. Lakini katika msimamo wetu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais, ni lazima tujue ukweli wa mambo yanavyoendelea, itusaidie kuwatumikia wananchi wetu vizuri zaidi. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na niko tayari kumkabidhi hii ripoti kamanda wetu wa TAKUKURU na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke. Asanteni sana.
Naitwa Mikandaba.